Wanaweza wakaanza kupambana na moto katika hatua za awali, wakati huo wanawasiliana na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika eneo la tukio. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao na sisi tumekuja tumetimiza wajibu wetu, na hamjaona madhara makubwa ambayo yamepelekea kama vifo au majeruhi au moto kuweza kusambaa kwenye maeneo mengine ya makazi ya wananchi. Athari zipo wazi, jengo zima hili limeteketea. Pia kuna malighafi zilikuwa ndani ambazo ni mali zimeteketea. Kitaalamu ni inaruhusiwa mtu kuwa na kitu kama hicho, lakini inabidi azingatie compliance zote za zimamoto. Ni lazima awe amekaguliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na awe na cheti cha zimamoto na uokoaji, na zile taratibu zote za kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto anakuwa amezichukua, kwa maana kwamba kuwepo na vifaa vya kuzuia moto eneo lile, watumishi waliopo eneo lile pia wapatiwe elimu ya kinga na tahadhari ya moto, na vyote hivi vinatolewa na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo kwa kuwa uchunguzi tumeanzisha, hayo yote tutayabaini na tutakuja kuwaeleza nini kilichobaini.